Sina furaha Brenda, sina furaha Yvonne, siwezi kuwa na furaha kwa sababu hata mpaka saa hii sijiamini kama ni mimi.
Waongeleshe.
Unajua huyo kijana ambaye nilimpeleka kazi naitwa Mike, amenitusi mimi, ameniambia mimi ni tapeli.
Si unashindania na hao wa nini?
Uko na shida ya DNA, Mike anataka kuconfirm.
Mi sina shida hiyo DNA, nilisema hata akuja tufanyia hapa. Mi sina shida ya DNA.
Eh?
DNA tunaweza fanya.
Hi guys manze, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for this fun and for this basement manze. Mmekuwa wa loyal, mmekuwa wazuri, mmenipiga advice, mmenipea piece of word. Mzee kidogo ndio alafu kuja uingie. So my people, mimi nimesema thank you kwa sababu nyinyi wote mmekuwa watu wa sisi na sisi. Mzee amekuwa anaongea kwa simu pale kidogo, nikaona without wasting time, nikaona ni roll in so that nikimaliza naye akuja aongee, kwa sababu amesema amekasirishwa na amesikia vibaya sana kuitwa tapeli kwa sababu ya watoto wawili. Na yeye ndiye amekuwa mzee, amewasimamia kwa kila kitu, na pia amesimamia nani, Mike wherever he was. So wacha tupee mzee muda wake aulize huyu maswali, ajue kulikuwa kunaendelea aje na mambo yao yalikuwa namna gani. Sitaki kuongea sana mzee, I think hii stool yako itarudi hapa kwa sababu wacha nitoe hii mawe ndo tuweze kupata wakati mzuri. Mzee, I think utaweka stool yako hapa, wewe nawe mzee unataka ukaa hapa, wewe nawe urudi hapa. Sababu ya mic, tuko na mic moja. Utarudi hapa ndo mzee akuwa hapa, tujaribu kuwa karibu na hii mic. Mzee karibu. Nimekupea muda ni wako, ongelesha familia yako.
Asante sana.
Hii TV sio yangu, ni yenu.
Asante sana.
Na inasaidia watu.
Asante sana. Asante.
So, karibu mzee. Welcome.
Asante. Na sina furaha Brenda, sina furaha Yvonne, siwezi kuwa na furaha kwa sababu hata mpaka saa hii sijiamini kama ni mimi.
Waongeleshe.
Unajua huyo kijana ambaye nilimpeleka kazi naitwa Mike, amenitusi mimi, ameniambia mimi ni tapeli.
Si nilikwambia huyo kijana si mzuri anko.
Kwa sababu aliniambia, unaona msichana wangu alimtapeli, kwa hivyo mimi ndio nimemfunza utapeli. Lakini mimi niko na swali Brenda.
Huyo kijana si mzuri.
Mimi Mike akienda, ulikuwa mna uhusiano mzuri na yeye na ulikuwa mnapendana.
Eh.
Ilifikaje ukamublock? Amesema ulimublock kila mahali.
Mi sikumblock, ameishi kusema nilimblock.
Kuliendaje? Nielezee venye kulianza.
Ni venye alienda akaona amepata kazi, ndio sasa akaachana na mimi, hataki kuongea na mimi tena.
Brenda, nataka tuelewane. Nataka tuelewane na usinifiche chochote. Ulimublock kabla hata aende au kumblock akifika?
Hapana, hapana. Sababu venye alipata kazi ndio hakutaka maneno yangu tena. Sababu hata tukiishi huku before aende, tulikuwa tunaishi kwa nyumba moja.
Kwa hivyo ile kusema kwamba ulimublock kabla atoke ilikuwa uongo.
Anadanganya.
Sasa nitaamini nani kati yako na yeye?
Anadanganya. Mi si aliniacha kwa nyumba yenye tulikuwa tunaishi na yeye.
Hata ndio achane na hiyo Brenda. Nikuulize, ilifikaje ukafikiria kuinvolve msichana wangu kwa hii kitu?
Niliona yeye ndiye tu tunasikizananga. Na vile ni kazini yangu, yeye atanielewa.
Kwa familia yote, kwa makasini wako wote.
Mi niliona atanielewa. Si unaona hata tunasikizananga, ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu na ni kazini yangu pia.
Ongeza sauti kidogo.
Na huyu ndiye tumekuwa.
Na kuomba uongeze sauti kidogo sababu ya mic. Ama mzee fanya hivi, shika tu hapa katikati tu hivi.
Yes.
Ndio ukitaka kuwapiga wapige nayo vizuri. Shika tu hapa katikati.
Wachape nayo kabisa.
Yes.
Kuna mtu alisema inapiga watu na bado ina record.
Yes.
Kama ni kuwagonga wagonge nayo.
Yes. Yes.
Sasa anko ndio nilikuwa nakuelezea.
Yes.
Mike ndiye alikosea tangu pale mwanzo.
Aje.
Kukosa kusaidia mtoto. Si tulikuwa tunaishi kwa nyumba moja vizuri.
Habari ni kwamba wewe ni kama ulikuwa na mtu mwingine hukutaka yeye kwa maisha yako, ukamblock ukamtoa.
Hapana. Na mbona saa hii naongea na yeye?
Kwa sababu umemuona amerudi.
Hapana.
Lazima uongee na yeye kwa sababu umemuona.
Mbona hata naitikia twende tufanye DNA?
Kwa sababu yeye anataka kuconfirm kama mtoto ni ukweli ni wake.
Mi sina shida. Mi niko very sure huyo mtoto ni wake. Mbona pale mwanzo alikuwa anamsaidia kama si wake? Si ni saa hii ameweza kuleta maneno?
Yvonne, ukakubali kuingia kwa hii uhusiano, kwa hii maneno yote. Na kama ungefiksiwa ujipate uko kwa jela, sasa makosa ni nani angekuja kukutoa?
Si.
Bado ni mimi, baba yako. Huoni kwamba unakuwa tapeli pia? Penye ninaambiwa maybe inaweza kuwa ni ukweli, family imekuwa ya watapeli.
Si nilikuwa tu namsaidia.
Aje sasa mnasaidiana aje?
Alikuwa ananisaidia venye aliona venye tunateseka.
Mbona hamuku kuja kuniita ama kunipigia mniambie Mike amekataa na mnataka nikuje kusuluhisha?
Mi singetaka kukusumbua anko.
Mimi mnajua ni msuluhishi.
Mi singetaka kukusumbua.
No, mnajua mambo yote, kama kuna shida ni mnaniita kama family, tunakaa chini. Mbona hamkufanya hivyo?
Sababu hatu.
Aje sasa?
Ah, hatuko tunataka kukusumbua.
Mimi kazi yangu ni gani?
Ndio huo unatusaidia na unatupea solution ya kila kitu yenye tunataka, kitu yenye inatusumbua.
Na kwa nini uko na simu yangu, mtoto wangu ako na simu yangu, hakuna mtu ananipigia, hakuna mtu ananitafuta?
Ah, mi niliona tu tutasikizana na yeye
Hatungetaka kunini, hatungetaka uhusike na hiyo maneno
Aje?
kukusumbua.
juu sasa side ilikuwa ya mtoto, tulikuwa tuna tafuta njia ya kumsaidia.
Mimi hiyo pesa hata ukiangalia vizuri, mi hiyo pesa sijasaidika nayo.
1.2 million yote ilienda wapi, Yvonne?
Si huyu nimempatia
Kuna kazi kuna biashara nimeweka.
Yote. Ya
Kuna biashara nimeweka.
na kumsaidia watoto
1.2 million.
Na ingine nanunulia mtoto chakula, nguo, hivo.
na mtoto.
Ile ingine iko kwa biashara na nilimwambia hata naweza muonyesha hiyo biashara.
Nikuulize, mama yako anajua hii maneno? Hajui.
Si nakwambia hii maneno ilikuwa yangu na huyu.
Na huyu peke yenu.
Mm. Mm.
So hakuna mtu mwingine anajua.
Hatungetaka kuhusisha watu wengine
Hatukungetaka
So sasa
juu,
kushinda,
hata kama ingekuwa mbaya kabisa mjipate hata mumewekwa jela, mungeenda tu wawili mkiwa mmenyamaza.
tungenyamaza tu anko.
lakini hatukuwa
Mkiwa tu wawili hivyo.
Lakini bado tungetaka mtusaidie na tena hatungefikiria
tunajua ati ingefika hapo, lakini ilikuwa usaidizi.
Lakini sasa mimi sasa mnanifanya ninakaa aje kwa society?
inaweza fika hapo.
Unaona kwa family ya Mike wakiniona, wanaona sasa mimi, unaona imagine ananiambia mimi niliwatuma mumuibie ndio
Ah, huyo ndio anakubeba hivyo, lakini
Hapana, unawezaje
hakuna
munipee hiyo pesa.
watuma na wewe ndio ulimtafutia kazi?
kitu ka hiyo. Eh,
Lakini sasa ataelewa aje?
Yeye ni kujifanya anajifanya sababu anajua ameshafanya makosa pale mwanzo.
Lakini ataelewa namna gani kwamba si plani yangu?
Lakini anko unajua yeye ndiye alifanya hata hii yote ifanyike. Kama angekuwa anasaidia mtoto haingefika hapa.
Mi nataka muniambie.
eh.
Nataka muniambie kwa sababu nyinyi ndio mlifanya makosa. Mko tayari kumuomba msamaha kwa sababu hiyo makosa ni yenu, si yangu.
Sasa anko, hata kama tutamuomba msamaha, unajua bado ako na makosa.
Makosa gani?
Makosa ya kukosa kusaidia mtoto, na ndio tukafika hapo tukaanza kufanya hayo yote yenye tulifanya.
Nisimame tu hapa sababu ya sauti.
Nikikwambia vizuri, amesema vizuri, makosa ilikuwa yako kwangu mwanzo wakati ulimzimia simu na ukamblock kila mahali.
Si kumzimia simu na si kumblock.
Haukuwa na
Na hatuko tumekosana hata akienda.
Hebu ango nami wacha nikuulize.
Yes.
Mkiwa majuu jamaa hajaionekana kama ako na mwanamke mwingine ama hajakuwa mkora mkora huko?
Labda amekuwa.
Unajua ukora wa mtu huwezi ujua. Mnaweza kuwa mnashinda na yeye na huwezi jua huko nyuma.
Na usiku hujui kwenye anaenda.
Kiusiku kila mtu analala kwake, anaenda kivyake.
Amufanyi kazi same.
Hata tukifanya kila mtu analala kwake, mbali na mwingine.
Wewe ni nani uko hivyo? Wewe ni mkubwa wa kampuni fulani ama wewe ni nani ama wewe ni nani ulimconnectia kazi kama nani?
Mimi na hiyo taxi company, mimi ni one of the directors wa hiyo kampuni ya taxi.
One uko hivyo sasa. Kwa hizo kampuni za huko taxi huko.
Yes, yes.
So one of the hawa wakubwa.
Directors, yes.
Sasa swali langu ni hii kesi venye umeitwa hapa ukaita hawa.
Yes. Yes.
Na mimi nimeona ukiongelesha huyu sana na hutaki kuongelesha huyu mtoto wako.
Yes.
Na the cause was this one. Hata kama huyu alitumana, huyu ndiye alikuwa ana chat.
Yeah. Huyu mtoto wangu tangu mwanzo, kwanza kitu ya kwanza bado mpaka sasa niko shocked tu. Bado niko na disbelief. Sijaamini kama anaweza kubali kuingizwa kwa kesi kama hii. Na ndio maana nimewaambia wote wawili wako na makosa kubwa, na hata kama walikosewa, walikosa makosa kubwa, wanapaswa kuomba msamaha. Mimi mwenyewe wameniweka kwa shida, wamefanya nimeitwa mtapeli, mimi nimesemekana mimi ndio nimewatuma waibe.
Lakini si kuiba anko.
Lakini habari
Hiyo si
Hiyo ni njia ya
imesemekana kwamba
kuiba tukubwa.
kutafuta, hiyo ni njia ya kutafuta.
Na acha kutumia hiyo jina.
pesa za mtu zilitumika na zilitumika kupitia kwa mtoto wangu.
Zilitumika na mtoto wake, lakini zilitumika kwa mtoto wake.
Mbona huku mwambie mwishowe kwamba nimepeana hii pesa kwa mtoto wako?
Mwisho tulimwambia
Si nishamwambia na nikamwambia bado ni
Mbona wewe na wewe ukatumika? Wewe mwenyewe ungekataa umwambie mimi nimekataa, enda utumie sister yako ama brother yako ama mtu wa family. Mbona ukakubali wewe?
sababu
sasa,
Huyu aliniambia okay,
alinielewa,
unajua ni ile
hebu nikuulize.
sababu
usaidizi.
Huyu aliniambia kwao alipatikana akiwa peke yake. Ni ukweli ama ni uongo?
Hata kama ako peke yake, ako na ma cousins.
Sakazi ndi hawa.
Wale ambao wengine ambao si wa familia ile nuclear ile yangu. Sasa mbona anatafuta
sababu
Alitafuta tu wako.
wangu?
huyu ndiye tunasikizana.
Wangu.
Kuna wengine.
Huyu ndiye tunasikizana, ndiye huwa ananielewa.
Kuna wengine.
Huyu hata nikiona shida nikimwambia huwa ananielewa,
Alichukua tu wako.
Hiyo mpango haikuwa mzuri.
ndio sababu nilitumia yeye.
Hiyo
Haikuwa mzuri sababu hakuna mtu ameumia, hakuna mtu amekufa katikati hiyo, hakuna mtu amegonjeka, hakuna mtu amefanyiwa.
Lakini mmeleta madhara kwa familia. Saa hizi watu wakiona, unajua saa hii mnaitwa wezi, watapeli.
mumeleta maneno watapeli.
Kwa wenye hawaelewi. Wenye hawaelewi ndio wanasema hivyo.
Sijawahi kuitwa tapeli maishani.
Na umesema we unakuanga pastor na pastor ameitwa tapeli.
Pole anko.
Sababu ya mtoto wake.
Juu ya mtoto wangu.
Si juu yangu.
Pole anko.
Yvonne, mbegu ziko wapi?
Ni
Mimi niko tu hapo kwa mbegu. Mbegu ziko wapi?
Hata mimi niko tu hapo.
Huko kwa hospitali.
Hospitali gani?
Tuliacha tu huko kwa
Hiyo
Okay, sasa
hospitali.
hospitali yenye alikuwa si
Yes.
mzee malizia mambo yako na hii familia yako.
hiyo hospitali si hata anaijua.
Yes.
Mimi nikuje nione mmefikia wapi, sababu hata sina mahali pa kukaa hapa.
Hiyo hospitali yenyewe hata anaijua. Aache kustress na hizo mambo ya zabibu.
Neno la kwanza, mtoto hako wa miezi 4 amezaliwa kupitia kwa hii mbegu. Hako wapi? Alitoka wapi kama mbegu ziko? Ziko ama haziko?
Haziko,
Mtoto wako wa miezi 4.
Haziko.
hakuna mtoto,
Ah, mtoto si wake huyo mwenye alikuwa hapo.
Na si mtoto mlisema mlileta akaonekana.
Si wake.
Si wake.
Si wake, ni wa nani tena?
Eh.
Ni wa mama Mwangi.
Lakini haya maneno yote mbona mnaleta mambo mengi, yamekuwa mengi na kamekuwa kitu kadogo. Sasa itabidi sasa tuanze kutafutana na mama Mwangi, sijui nani, tuconfirm mtoto.
Ah, hiyo ni story ndefu.
Ako si ni kakitu kadogo
Alafu wewe pia
Eh.
tunashindania na hao wa nini?
uko na shida ya DNA, Mike anataka kuconfirm.
Mi sina shida. Hiyo DNA nilisema hata kuja tufanyie hapa. Mi sina shida ya DNA.
Eh?
DNA tunaweza fanya hapa.
Haya, ukipata si mtoto si wake utafanya nini?
Mtoto ni wake anko.
Kwa mfano ukipata mtoto si wake itakuwaje?
Mi niko very sure. Na niko very sure mtoto ni wake.
Resort ikisema si wake utafanya nini?
Ni wake. Labda ahongane isemekane si wake, lakini mtoto ni wake.
Ah, DNA haiongangwi. So ikisemekana mtoto si
Anaweza honga, huyo ni mkora. Anaweza honga madaktari.
Baba anaweza jiexplain venye iko.
Hebu nieleze sababu.
Unajua sasa unajua kama rafiki na kama kazini yake na kama venye tunaweza kuwa tumesaidiana na yeye. Mi nilikuwa tu natumia yeye, alikuja tu kwangu akatumia hiyo njia nikuwe kama msaidizi kwake. So mi nilifanya hiyo ili asaidike na mtoto wake pia asaidike. So si ati sikuwa nafanya hivyo ati kwa ubaya ama kwa kitu ingine.
Mimi bado swali nimekuuliza ni mbona hukumwambia tafuta mwingine utumie, kwa sababu ulijua mimi ndio nilipeleka Mike kwa kazi, si ulijua?
Nilifanya tu kwa uzuri, lakini tulijuanga eh.
Na ukajua mimi ndio nimefanya Mike akaenda kutafuta kazi na akapata pesa.
Lakini unajua venye alipata hiyo kazi, mwisho alikuja akasahau na familia yake. So angeikumbuka.
Lakini sasa
So huyu akatumia ile njia nitumie mimi.
njia za kusaidia zilikuwa mingi, si wewe ingekuwa lazima usaidike, kusaidie.
Sasa si aliona tu ni mimi juu tumekuwa tukisaidiana naye, si kwa hiyo njia pekee, si kwa njia ingine pia tumekuwa tukisaidiana.
Kusema ukweli umefanya kama wewe si mtoto wangu kabisa, kwa sababu
Mimi nilifanya kaa
Hapana.
mtoto wangu
Anko
usaidizi,
hawezi kubali.
tuelewe, anko tuelewe,
nilifanya tu kwa usaidizi, si
Aje sasa mnataka
tuelewe.
nilifanya tu kwa
Hatukufanya
nielewe aje
usaidizi,
hayo kwa ubaya, ni sababu tu ya mtoto na Mike ndiye
sasa?
na mi nilifanya hivyo ili mtoto wa Brenda asaidike,
aliachilia mtoto. Sasa kama mtoto angepatikana huko ameshakuwa chokora, hiyo ndio mngefurahia anko?
Aje. Mkiwa na family, mbona hamuiti family, hamuiti wazazi, hamuiti watu wa nyumbani, hamukai pamoja?
Hata yeye venye anasema ati sijui nilimblock, akidanganyanga huko ati nilimblock, angetafuta hata yeye wazazi ama hata wewe aongee na wewe mtoto
ama watu wa kwao atafute bibi yake mwenye ako na mtoto
Nyinyi
asaidike.
wake.
wenyewe hata mweki bidii yoyote kuona mmemtafuta. Yeye ndiye amekuja kutoka London kuwatafuta.
Hapana, wanaume wanakuanga na hiyo tabia ya kuzaa, wanaacha watoto. Hiyo ndio
Usiseme hivyo Brenda. Usiseme hivyo kwa sababu mimi ni mwanaume na hakuna kitu kama hiyo.
Lakini baba, mi nilifanya hiyo kitu kama usaidizi, si ati nilifanya ati kwa njia ingine ati mbaya ama nini.
hakuwa anafanya hivyo kwa ubaya. Mi ndiye nilimuuliza unaweza nisaidia, sababu tunasikizana
Nilikuwa tu nataka nimsaidie tu ili mtoto wake asaidike.
na mtoto kweli amesaidika,
Na kwa hiyo ni na tena
Na sisi hatukuwa tunajua
hakuna kitu mtoto anakosa,
na
itafika hapa
biashara iko.
nikakuuliza tena na nitakuuliza tena.
na tu
Uko sure kwa hii kazi yote hakuna faida ulipata wewe?
Kwa hii kitu yote mi hakuna faida yoyote nilipata kwa hiyo pesa yote.
Brenda, hizi biashara mlikuwa mnafanya
Hakuna biashara, hakuna biashara tulifanya.
Sema labda angekuwa anahisi njaa, nimwambie hebu kuja ukule kanini, ukule ka lunch nikubaia hapa hivyo, lakini hakuna ati kitu kubwa.
Huyu ndio nilikuwa napea pesa zote. Labda useme hiyo, mimi ati nachukua pesa yake, hapana.
sasa mungependa tufanye aje? Kwa sababu sasa kuna kikao cha familia tunapaswa kuongea kuhusu maneno haya.
Mi nilikuwa nasema hivi anko,
Kwa sababu hii kesi itabidi iende kwa familia wasuluhishe. Mimi sasa si kesi yangu.
mimi
Sisi hatukuwa tunataka ati ikuwe ni si baba tuko na
ati kitu kubwa ama
Mike ni kama
wewe.
tukosane.
sasa ameleta ni kama ni kesi.
Mi hata sitaki
Mara anasema polisi
Hataki ionekane makosa iko
yeye,
ama niwaachilie ende kwa
kwake, hataki makosa ikuwe
hapana,
polisi.
yake.
hapana, yeye ni aitikie makosa yake.
Anataka kujiondoa kwa hiyo story Ati isionekane pia yako na makosa.
Ni alikosea na alikosea kusema kweli. Yeye ndiye alileta hii mambo yote mpaka ikafika hapa.
Anajaribu ile kujitetea pia
Lakini Yvonne
Eh,
yeye.
mpaka saa hii mimi huwezi ni convince kwamba ulikubali haraka hivi ukaingia kwa shida kama hii. Shida
Unajua wacha
hapana, si kwa shida
kubwa kama hii.
nieleze, ilikuwa hivi, mimi si hata mimi sikuwa nataka, lakini venye niliona Brenda anateseka na mtoto wake, nikaona tu wacha tu basi tutumie tu hiyo njia,
anko, si kwa shida. Imagine anko nikifunga mtoto t-shirt sababu sina hata pesa ya Pampers. Si unaona mtoto alikuwa anateseka.
mtoto asaidizi.
Mimi siamini, hata sielewi,
Mtoto alikuwa anateseka kabisa kabisa kabisa.
Sasa baba utaelewa aje sasa, utaelewa aje shwari?
sielewi inafika hapo aje. Usiseme hivyo kwa sababu mimi hata sija kufunza hivyo mimi Yvonne. Mimi ni baba yako.
Lakini si nilikuwa najaribu usaidizi,
Sijafunza watoto wangu wote, sijawafunza tabia kama hiyo.
lakini siko na ile njia ya usaidizi.
Huwezi kufanya kitu kama ya hiyo ambayo familia yetu haifanyangi. Mama yako anajua, mango wako anajua, tabia kama hiyo haiko kwa familia yetu. Inakaa kama imekuwa familia.
Si kwa ubaya, hatukufanya kwa ubaya anko.
Unaona mmekuwa kama tabia ya wezi ya wakabisa, ya matapeli wa kawaida.
Hapana, hatukufanya kwa ubaya anko. Ni sababu tu ya mtoto, mtoto asiteseke na mtoto na babake ako na uwezo.
Mbona msitumie njia nzuri? Hiyo ndio swali langu ni.
Sasa njia gani anko tungetumia?
Mungeniita, mungeita watu, mungeita family, eh?
Sasa wewe na ulikuwa uko tu kazini.
Mzee pia masaa imeenda.
Yes.
The best thing mimi nilikuwa nataka tufanye hivi, si kwa ubaya, cause pia naona masaa imeenda na kamera yetu imeanza kuwa fed.
Yes. Yes.
Tusikae usiku sana kulingana na hali venye iko.
Okay.
The best thing mi nataka hawa watu, ukitaka kujua hii kesi vizuri na tuondoe hii kitu itoke kabisa, na maybe kitu inaweza osha jina yako ama jina ya familia.
Yes. Yes.
Tutafute huyu mama Mwangi, tutafute ule mwanamke walikuwa na yeye, mi sijui ni nani kwa hawa, but alikuwa anaitwa Ann, wawili wakuje hapa wakuelezee ukweli na kuavoid kesi mingi na Mike, umake sure Mike amepata hiyo process ya mbegu yake zilienda namna gani.
Yes. Nimesikia ni wawili.
Hiyo process ikienda vizuri, ujaribu kukilia kila kitu, ndo unaweza jiondoa kwa hii mambo ama unaweza ondoa hawa kwa hiyo mambo kama wataweza kuongea ukweli. Hiyo tu ndo mimi naweza kuongelesha mzee. So ujue mwenyewe unaona mimi that is my idea, but kama unaona hiyo idea maybe haisaidii pia unaweza niambia.
Idea ni mzuri, lakini unajua wamenikosea. Sikuwa nafikiria nitachukua muda mrefu. Nilikuwa nafikiria ni jambo dogo ninaenda.
Ah, sio hivyo.
Wamenitoa mbali, nimeacha kazi zangu, nimeacha mambo mengi.
Ni ukweli. Wewe yafaa urudi London ni lini?
Nilikuwa nimepewa wiki moja na kuna mambo yangu mengi ambayo yamebaki.
Wiki moja.
Sija clear.
But msikosane na Mike according venye issue imekuwa. Ndakutafuta tukiwa wawili tupige story kidogo.
Ama Mike ni rafiki yako?
Si ati rafiki yangu, sijasema hivyo, lakini yani unaona wa
Kwa sababu haya majina ameniita si majina mazuri hata kama ni hivi.
Hapa amekosea kukuita hivyo.
Kwa sababu akiita hawa marafiki, hawa watoto wangu
Aya, sasa
Kitu nikuulize, wewe unaweza furahia babako akiitwa nini mtapeli?
matapeli. Anakuwa mimi unasema tusikosane aje?
Na sasa nyinyi mnafurahia Mike akifutwa kazi.
Si ati tunafurahia, si mimi nimekuuliza swali.
Si ati tunafurahia, mi hata naweza taka hapana, hapana.
Wewe kama ungekuwa mzuri, Mike haingefikishana hapa Mike na baba yake.
Na yeye kama angekuwa anamsaidia na kama hangenichapa ile siku alinidanganya ati tunaenda kuongea tusuluhishe mambo, hatungefika hapa. Kwa hivyo yeye hata yeye ndiye analeta hii mambo yote mingi.
Hii makosa ni mengi.
Mi hata sikuwa nataka ni
Hii makosa mimi naona inakuza kila mtu, inakuza kila mtu.
Iko kila mahali.
So tusilale upande mmoja ama tujaji upande mmoja, si ndio mzee?
Hiyo ni ukweli.
So we find time, enda ukalishe huyu kwa nyumba, ongea na yeye vizuri, juu ushajua. Enda kalisha naye kwa nyumba vizuri. Hata ita huyu. Mkae chini. Mkinihitaji, si uko na namba yangu mzee?
utakuwa
Lakini bado
Utanipigia simu.
sababu alikuwa anaweza tuchapa, utakuwa unaweza
Mtanipigia simu, sawa? Mi niko.
lakini nataka kusikia hiyo habari ya hao wamama.
Hawa mama wawili hata mimi nawataka sana.
Nataka kuwasikia.
Hata huyu mama mwenye huyo mama Mwangi hata yafaa ashikwe.
sasa mnashinda mkiingiza watu wengi wa nini? Si tuongee kama familia mambo ishe.
Kumbuka mwanzo wa shida hizi zote bado ni wewe.
Ni wewe.
So usiongee.
Usiongee sana.
Na mimi nilifanya sababu ya mtoto.
Sababu ya mtoto. So mimi sina issue mzee, hata hakuna cha tuongee sana as whichever time you have been here. Mzee, maybe kuna kitu ya kumalizia nisikufungie nje maybe.
Mimi sina kitu ya kusema isipokuwa sitaki kuona mambo ikiharibika. Kama kuna jambo la kusuluhisha ni vizuri tusuluhishe na tusuluhishe haraka.
Mzuri. Sawa sawa na wewe?
Mi vile naweza taka kusema mi Mike aitikie tu makosa yake.
Na wewe utaitikia yako.
Sababu hata mi nitaitikia makosa yangu. Na venye anasema tufanye DNA, DNA tunaweza fanya. Na aone huyo mtoto, mi niko very sure huyo mtoto ni wake.
Uko sure ni wake. Wewe sasa the organizer.
Mimi naweza sema, mi kama mtoto wa babangu, mimi sijafurahia na venye Mike ameita babangu.
Na wewe pia sema wewe hujafurahia kenye ulifanya.
Ni sawa basi, acha nikubali pia mimi sijafanya poa venye nilifanya, lakini Hatukuwa tunajua itafika hapo, na mimi nilikuwa nafanya njia ya usaidizi.
Au kufanya vizuri.
Ya usaidizi. But next time usijiingize kwa mambo ujui. Juu hii kesi bado na ujui itafika wapi, isikulemee.
Kazi yake sababu mtoto amesaidika.
Sawa, haina shida. My people, mimi nimesema thank you whichever time you are watching as Kito Smart KE TV. Comment down there at Kito Smart K TV, utuambie wazo lako ni lipi kwa kulingana na hii story venye wewe mwenyewe umewatch na wewe mwenyewe utakomment namna gani. Mimi nimesema thank you. Tupatane next time. Bye bye.
Lakini wewe tutakuta.
Bye.